Hello, welcome katika kipindi chako pendwa kabisa cha CUC, na kama unavyojua CUC ni Creative Uniconnect. Tuko hapa kwa ajili ya kuleta vijana mbalimbali, watu mbalimbali ambao wako na vitu. Unajua huwezi kumleta mtu akiwa hana kitu. Tunaleta mtu ili tuweze kuonyesha kitu kwa watu. Kwa hiyo Creative Uniconnect iko hapa kwa ajili yako, na leo tuko na exclusive interview na mtu hapa simtaji, atakuja kujitaja mwenyewe, atajitaja ni nani, anafanya nini, anatoka chuo gani pia, so utamjua. Na cha msingi tu usiache kusubscribe, kushare, lakini ukipita kule kwenye mitandao yetu ya kijamii pia andika vivyo hivyo Creative Uniconnect. Yeah, bana, karibu sana.
Ya, shukran.
Mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda vizuri, sijui upande wenu.
Ese, pole sana na safari ya kutoka huko kuja hapa.
Ya, kweli na pilika pilika za asubuhi kila mtu anawahi.
Yeah, pole sana. Yeah, of course, unakuta huyu kazini, huyu nini, kwa changamoto.
Foleni foleni kidogo.
Pole sana.
Dar es Salaam yetu tushaizoea
Yeah, of course, najua nalo ni moto sana.
kabisa.
Linachoma, sio linawaka, linachoma.
Ah, linachoma. Ali.
Sasa ukiwa mfukoni ndo linakuwa linachoma sana zaidi.
Ya, kabisa.
Yeah, of course, kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza anakuona au ndo anakusikia hapo kupitia CUC Show, unaitwa nani, lakini pia ni nani, lakini pia unapatikana chuo gani?
Ya, kwanza ni shukuru kwa nafasi hii.
Yeah.
Ya, maana mpaka nataarifiwa bwana fika, kasema okay, kumbe naweza nikawa na kitu fulani cha kushare.
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo mimi natambulika kama sasa unajua sisi maisha ya Kiafrika unakuwa na complication. Ya, naitwa Calvin Kambale.
Okay.
Na Calvin Kambale majina ya wazazi
Okay. Uliopewa na wazazi sasa.
niliopewa na wazazi, lakini officially kwa sasa natambulika kama Kaiden Kimaro, majina ambayo unayapata baada ya aidha kujitakia au kujitambua au kufanyaje kitu fulani ulicho ya, ila hayo ni majina kwa upande wa official.
Okay. Yeah, au kwa kitu fulani ulichonacho, yeah. Okay.
Ya, hata nida zangu zinasoma hivi. Sasa majina ya, kwa sababu pia nafanya sanaa kama kilivyo kipindi Creative Uniconnect, kwenye upande wa creativity au upande wa mambo ya sanaa najulikana kama Mega Skyden.
Okay. Yes.
Hata ukiingia mitandaoni huko Mega Skyden.
Okay. Okay.
Kwa ile Kaiden nikiongeza tu Sky pale mambo yanakuwa yamenyoka.
Mambo yakanyoka. Ukatengeneza nickname.
Yeah, ila nakotokea kama mwanachuo natokea chuo cha Paradigms, inaitwa Paradigms Institute Dar es Salaam.
Yeah. Paradigms. Okay.
Ipo Kimara hapo, Kimara mwisho, alafu naingia upande wa Bonyokwa kidogo. Yeah.
Kwa nini usiseme direct Bonyokwa? Au unaweka location vizuri mtu apate kuelewa?
Yani kwamba mtu akifika Kimara mwisho pale asipitilize.
Unajua kuna sehemu ambazo huwa zinasemagwa sana, ikiwemo Bonyokwa, utasikia Madongo kuinama.
Bonyokwa, okay. Madongo kuna, oh yeah, sure.
Kuna majina fulani hivi yanakuwa magumu sana of course, yani kwa sababu almost mimi nadhani kwa sababu tu yako umbali kidogo, ile angekuwa mjini katikati kidogo hapa, mbona inajulikana, yani kama itakuwa kama unavyoisema Kariakoo ndo unavyoisema Bonyokwa.
Yeah. Umbali kidogo. Inajulikana mapema sana. Kariakoo, Bonyokwa.
Yeah, of course.
Yeah, kweli. Yeah, kwa hivyo sisi tuko pale Bonyokwa.
Okay, na pale chuoni tofauti na vyote hivyo ulivyovitaja, pia pale chuoni ni nani?
Sasa pale chuoni nipo kwa sasa nina nafasi mbili zaidi.
Okay. Yeah.
Ya, nilikuwa na nafasi, okay, na nafasi tatu. Nilikuwa na nafasi kama sita au tano, nilivyoipata hiyo sita zingine zikapungua.
Okay. Zikapungua. Okay.
Kwa sasa pale ni class coordinator wa watu wa pharmacy.
Okay. Yeah.
Pharmacy level 4 ni class coordinator, lakini pia ni kwa upande wa dini ni mwenyekiti wa CASFETA pale.
Yeah. Okay.
Lakini kwa upande wa chuo kizima ni rais wa chuo.
Rais wa chuo.
Yeah, kwa hivyo hiyo nafasi ya urais wa chuo ndio ilinifanya nikaacha hizi nyingine kama sijui nilikuwa katibu wa TAPSA, sijui nilikuwa dom leader, sijui nini hivyo, ya nikawa kabidhi.
Okay. Ukazipunguza kabisa. Okay, ukawapa watu wengine. Of course, yeah, tuongelee hapo, tuanze na urais kwanza. Yes, of course ni kitu ambacho huwa kipo kwa vyuo vingi. Yeah, lakini pia nataka tujue kwamba okay, hivi mtu chuoni akitaka kuwa rais anatakiwa awe na vigezo gani ili aweze kupita pale top kwamba okay, sasa huyu tunamchoose kuwa rais wetu, tunamwamini. Kwa upande wa chuo anatakiwa na vigezo gani?
Sasa nahisi kama vyuo vinafanana.
Okay.
Ila kwa kama havitakuwa vinatofautiana, basi kwa hiki chuo chetu sisi vigezo kwanza, huo una karakta ya uongozi.
Yeah. Okay.
Karakta ya uongozi haujitambui wewe kama unayo, na kama unajitambua basi inakuwa ni vizuri, ila watu Wanaitambua kutoka ndani yako.
Okay.
Wanasema kwamba wazungu wanasema a leader can be spotted.
Okay.
Yani among many unaweza ukaspot kwamba katika wanaona huyu ni kiongozi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakiona pia hivyo watakuwa utaanza kupata watu kwa Kiswahili cha kisasa au lugha hiyo tunasema kwamba followers au wafuasi.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukiona unaliweka jambo lako watu wanaliitikia.
Okay.
Kwa vigezo vya kwanza character ya uongozi, lakini pia utayari.
Yeah.
Ndio maana hata unakuta ile kile kipindi kinachokaribia uchaguzi, kuna wengine wanachukua fomu wenyewe, lakini kuna wengine wanashauriwa bwana usichukue fomu, ile unakuta mwenyewe hayuko tayari. Kwa character ya pili utayari.
Okay.
Yeah. Baada ya hapo cha tatu, kwa sababu rais au serikali ya wanafunzi inafanya kazi kwa kushirikiana na uongozi wa chuo.
Kitu kimoja kizuri sana. Yeah.
Kwa hiyo kama kwa kuwa chuo kinakuwa kina matakwa yake au kina zile sera, values, missions, sijui nini. Kwa hiyo inatakiwa uwe tayari kuendana nazo.
Okay.
Kwamba okay, core values za chuo ni hiki na hiki na hiki na hiki. Basi na mimi nikiingia kwenye uongozi nitapita humu humu ila katika kuboresha hivi na hivi. Kwa hiyo nadhani vitu vikubwa ni hivyo.
Okay. Kabla ya kwenda hapo nataka nikuchallenge kidogo.
Yeah.
Ya, sitaki unitajie mwaka wako wa kuzaliwa ila nataka unitajie tarehe yako ya kuzaliwa na mwezi. Mwaka siutaki.
Okay.
Yeah, nataka tu tarehe.
Okay.
Yeah.
Nataka niseme the same thing. Usipotaja mwaka, ukitaja tarehe kile kile, hakuna mwaka hautaki.
Mwaka siutaki. Nataka tu tarehe na mwezi.
Sawa, mimi nimezaliwa bwana tarehe 30.
Mwezi.
Mwezi wa mavuno. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nishawahi kupita sehemu ya nikawa nimekutana na vitu vingi sana.
Mwezi wa August.
Unajua kwenye tunapopita tunajifunza vitu vingi sana.
Yeah.
Lakini vitu vingine ni lili, vitu vingine huwa havitokei. Umeelewa?
Yeah.
Kuna jamaa mmoja alisema kwamba watu ambao wanazaliwa tarehe 1, yani hizi tarehe za mwanzoni, mwezi wa mwanzoni mwanzoni, hawa yani wamechaguliwa kuwa malida, ndio maana wako wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo awe ana kitu awe hana kitu, ila ukikutana naye kuna heshima ya ulida utampa, awe mfupi awe mrefu.
Utampa.
Umeona?
Wow, that's a fact.
So ni kitu fulani ambacho kikafikiria sana, unaweza ukaona kama kweli
Na huenda.
Huenda kama kuna kitu hivi, kwa sababu Mwishoni.
Na vipi waliozaliwa mwishoni?
Hapo sasa.
Au kuifuatilia.
Nilimuuliza hilo swali lakini naona kama aliniskip hivi. Kwa sasa mwisho ndo mwisho au vipi? Kwa hiyo kidogo ni changamoto. Of course kwa sababu nilikuwa napita pita nikawa nimemsikiliza, nikaona sio mbaya, kuna mtu anaweza kaongea, unaweza ukakuta kuna fact au kusiwe na fact. Turudi kwenye uongozi wako sasa. Vipi hapo chuoni unavyoweza kuwaongoza watu wako na zile changamoto? Wewe unaweza wezaje kuwaendesha wanafunzi? Kwa sababu tunajua wanafunzi ni vijana na vijana wana changamoto zao na mambo yao mengi sana ambayo wewe unatakiwa uyadhibiti kabla ya kufika kule juu. Wewe unawezaje kuwaendesha vijana?
Swali zuri. Na actually sio kuwaendesha in such, lakini ni kuwa coordinate.
Yes.
Kuwa coordinate.
Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya mimi kama linking organ, kile kiungo unganishi baina ya uongozi wa chuo na hii serikali ya wanafunzi au wanafunzi wenyewe, ni kwamba naangalia chuo kinafuata kinahitaji nini, kama tulivyosema mwanzo, core values, vision na mission na nini.
Yeah. Yeah. Yes, yeah. Yeah.
Chuo kinataka nini, kina malengo gani, maono ya chuo. Okay? Haya malengo ni rafiki kwa hawa watu tulionao, kutokana na rika tofauti tofauti, maana kuna wengine ni vijana wadogo, si ndio tunaita teenagers.
Yeah. Okay. Yes, yeah.
Alafu kuna wengine ni vijana wakubwa, wengine unakuta ni tayari ashakuwa kazini anarudi pale kuongeza tu ujuzi.
Wakubwa.
Kwa hiyo watu tofauti tofauti.
Yeah. Kabisa.
Hizi core values hizi zina favor. Kwa hiyo kama zina favor, mimi sasa kama linking organ na ziimplement vipi au naziwasilisha vipi kwao katika ile muktadha au mtazamo ambao wao wataikubali. Unajua vijana kukubali protocol kwa kizazi hiki imekuwa ni changamoto sana.
Yeah. Okay.
Ndio maana unakuta hata sheria za shule mtu afuati kuanzia huko shule, primary school.
Afuate. Yeah. Kuanzia huko chini, yeah.
Ingawa shule za zamani huko kijana au mtoto mwenyewe anataka mwenyewe
Kipindi mdogo mdogo pale.
lakini kizazi hiki sijui kwamba ni mambo mengi au sijui ndio utandawazi.
Okay.
Kitu kinaitwa protocol au utaratibu wengi hawazifuati. Sasa tunaangalia namna nzuri ya kuweza kuzipeleka hizo taratibu kwa namna ambao wao watazi accept.
Yeah.
Ili sasa Waunge mkono kwenye kujenga taasisi, lakini pia kujenga career zao.
Okay.
Yeah, haswa hiyo.
Kitu kimoja kizuri sana of course. Yeah, lakini pia wasumbufu si wapo pia.
Hawakosekani katika jumuiya.
Hawakosekani.
Hawakosekani.
Huwa wapo pia.
Wapo.
Okay, mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, na kukumbusha tu kwamba kwa wewe ambaye uko na nyumba yako, uko na geto yako kwa vijana, na kukumbusha kitu kimoja kizuri sana cha msingi, lazima uwe na furniture kali ndani, uwe na decoration kali ndani, ndio dijitali inataka hivyo sasa hivi. So cha msingi ni wewe kuingia pale Instagram na kuwacheki Tinale Home Decor, alafu utakuta zile product pale, utajichagulia kitu gani unataka na watakufanyia delivery kwa muda husika kabisa. Lakini pia kama unahitaji kwenda ofisini kwao, unaweza ukaenda pale kituoni Mbezi Beach Makonde pale, ukishuka pale ukigeuka tu hivi, ukigeuza kichwa hivi, lazima ukutane na CLD moja kubwa imeandikwa Tinale Home Decor. Ukiingia pale utakutana nao vizuri na huduma zao ni nzuri kabisa. Naamini kabisa watakushauri pia kwamba nyumba yako sina rangi fulani, weka ili kochi la namna hii, weka decoration ya namna hii, alafu mambo yote yatakapoa, na baadaye utarudi hapa kunishukuru kwamba nimekusaidia kupendezesha, si ndio bwana? Okay, tuko na interview yetu hapa, tunaendelea. Turudi kwako sasa. Tumeongelea masuala ya uongozi katika chuo ya, lakini nataka tutoke huko tuje kwenye career.
Yep.
Lakini kabla ya kuja kwenye hizi career zako ambazo uko nazo, naamini uko nazo nyingi, lakini nataka nijue kwamba kwenye uongozi una plani gani na hizo sekta, na hiyo sekta ya uongozi kwenye upande wa siasa? Labda after kumaliza chuo kuna namna unajiposition au una plan kuingia huku. Hebu tuambie una mpango gani au una malengo gani katika masuala ya uongozi?
Katika masuala ya uongozi. Yeah, it's a very challenging question. Lakini niseme tu kwamba nina mpango wa kuendeleza, sio kuanza, kwa sababu nashukuru Mungu nimekuwa kiongozi ndani ya chama.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Kwa hivyo hata kabla ya kuingia chuo, mara ya mwisho kabisa nilikuwa kiongozi. Kabla ya kumaliza ule muda wangu wa miaka 5, ndio mambo ya posti za vyuo na nini na nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo akakaimu katibu mwingine, nilikuwa katibu wa UVCCM.
Okay.
Huko kata ya Mabwepande huko mtaa mmoja unaitwa Kionzile.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa pale katibu wa vijana, katibu wa jumuiya ya vijana naita UVCCM.
Nzile, okay. Okay.
Kwa kabla sijamaliza ile miaka 5 akakaimu mwingine, mimi nikaendelea na masomo.
UVCCM, yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo bado tupo humo kwenye hiyo system, na tukitoka hata hapa chuo bado tunaendelea kuimplement au kuimpact hivyo vitu kwamba vijana wajengwe kiitikadi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo pia tukitoka, yeah, sitakuwa mbali.
Yeah. Okay. Mambo yatakuwa ni mazuri zaidi.
Yeah.
Of course tuje kwenye hizi career. Unajua kila mtu ana career yake tofauti na vitu. Kuna vitu unaweza ukajifunza, lakini kuna vitu unaweza ukawa navyo, yani from kuzaliwa uko navyo. Of course tuje kwenye talent. Talent yako hasa ni nini hasa? Sababu hapo sasa tunakuja kwenye Creative Connect yenyewe. Talent yako, yani talent ambazo uko nazo, huenda ukawa nazo nyingi, lakini kumbuka kuna zile unajifunza, unapata idea kila siku, unaendelea kuitengeneza inakuwa, ila kuna ile kabisa ukisema hii ni talent yangu mimi nilivyozaliwa nikajua kabisa this is my talent.
Yeah, sure. Ni kweli ninazo talent nyingi, na at some point kwenye harakati za maisha ilifikia kipindi nikapata wasaa wa kujiuliza swali kama hivi, hivi mimi nafanya hivi vyote lakini haswa ni nini?
Okay. Okay. Yeah. Ni nini? Yes.
Lakini mwingine anaweza kawa anajibu tofauti kwa wale ambao wameshaniona.
Yeah.
Anaweza kusema mwanangu hapa unafiti sana, ila kwa mimi naona ni mzuri sana kwenye kucompose.
Okay.
Yeah, kwenye kucompose.
Kwenye kucompose ndo uko fresh kabisa.
Yeah, yani kwenye kucompose kazi yoyote, kama ni kucompose poems, kucompose nakala zozote za vitabu, sijui film, kucompose nyimbo, nini.
Okay. Yeah.
Ndio watu wanasema naimba sana, mwanangu wewe kuimba unafanya sana.
Okay.
Ila mimi naona kuimba, sijui kutunga, nini, vyote hivyo ni kazi za zinakuja baada ya kucompose kitu. Hata wimbo nikiimba mzuri basi ni kwa sababu nimeucompose vizuri.
Yes, yeah. Yeah, kabisa.
Kwa katika kucompose na huwaga najiangalia tu pia hata katika concentration nikiwa nafanya sanaa hizo tofauti tofauti, wakati upi ambao mwenyewe na feel kwamba yes kuna kitu yani na draw concentration yangu mwenyewe ni katika kucompose napokuwa natunga tofauti tofauti.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Ya, tukija hapo hapo kwenye kutunga, cha kwanza ukiwa unatunga, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kiko kwako, Waga unazingatia nini? Huenda kuna mtu anakusikiliza na yeye anatamani kuwa mtunzi mzuri. Kwa hiyo elimu anaweza akaipata hapa siku ya leo. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie nini ili uweze kutunga kitu ambacho ni kizuri? Popote pale unapotunga, sio kwenye muziki, sio kwenye chochote kile ambacho unatamani ukiandikia script, ukitengeneze vizuri ili kiende kwa watu. Anatakiwa mtu azingatie nini?
Kwa mimi binafsi actually kwanza ufahamu hizi sanaa au hivi ninavyofanya, hakuna chochote ambacho nimesomea.
Yeah. Okay.
Ni sanaa yeah, naweza kawa ni sanaa nimejifunza au nyingine ni inborn, nimezaliwa nazo tu hivyo hivyo.
Ni umejifunza tu au umepata experience tu? Okay. Yeah.
Kwa nakuta katika sanaa zote saba ninazozifanya sina nilichosomea.
Okay.
Kwa hivyo kuna namna ambavyo wengine wanatunga au wanafuata zile protocols walizosoma darasani.
Okay.
Ila mimi ambacho huwa nazingatia kwanza mada.
Okay.
Naongelea kitu gani au natunga kuhusu nini?
Yeah. Okay.
Hii kitu ninachokitunga mandhari yake ni yapi?
Okay. Yeah.
Okay, natunga kitabu kinachohusu malezi.
Yeah.
Malezi kitamhusisha nani na nani kwenye malezi?
Okay.
Malezi yatamhusisha anayelelewa, anayelea. Okay, anayelelewa ni nani? Labda mtoto au kijana au binti.
Yeah.
Anayelea nani? Ni mzazi, mlezi, sijui walimu wake mashuleni, sijui viongozi wa dini, au ndo wanaolea.
Yeah.
Kwa hiyo nitaangalia mandhari, hawa wote wana nafasi gani au mchango gani katika hiki kitu kwenye jambo zima la malezi.
Okay.
Kwa hiyo nitaangalia vitu kama hivyo, mada, mandhari, lakini pia wakati huu, wakati ninaotunga hiki kitu, watu wanapenda kupokea vitu vya aina gani?
Yeah. Okay.
Nataka nifikishe huu ujumbe, lakini nikiweka katika ule muktadha wa kile, unajua kile Kiswahili sanifu au lugha fulani sanifu, kuna generation itaikosa ambayo haitumii hizi lugha.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa. Yeah.
Kuna watu wamezoea zile wa mwanangu inakuwaje hivi na hivi. Kwa hiyo natakiwa niangalie lugha ambayo itafikika na itapendwa hata kusomeka, ila ujumbe ufike.
Yani Yes. Okay. Okay.
Yeah. Kwa zaidi naangalia hivyo. Kwenye upande wa kuangalia, kuna watu wengine walikuwa wananiambia, wananishauri, hebu angalia pia soko pia.
Okay.
Nikasema ni kweli inapaswa kuangalia soko. Sasa wakati mwingi mimi nilikuwa sijabase kwenye kuuza kazi zangu, nilikuwa base kwenye kuelimisha zaidi.
Okay.
Kwa hiyo nakuta naweza nikatunga kitu au nikatunga hata kitabu na nikakiandika kabisa nikakichapa, nikatoa nakala chache, wale watakaohitaji watapata, ila haswa mimi nitaenda nacho labda kwenye seminar, nimealikwa kwenye seminar, mada iliyoko mimi nitaiongelea in form of summary, alafu mtu akiwa interested atapata kile kitabu.
Okay. Okay. Okay.
Ila kwanza nazitumia tu mwenyewe kuelimisha watu.
Okay.
Kwa haswa hizo mada, mandhari, wakati.
Kitu kimoja na wakati ya kitu kimoja kizuri sana, naamini kabisa msikilizaji ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show unapata elimu nzuri kabisa ambayo wewe pia itakusaidia uende ukawa mtunzi mzuri baadaye, uende ukawa kiongozi pia na wewe katika mazingira ulioko. Unajua sio lazima uwe kiongozi chuoni tu ya sisi tunakupa mwongozo kwamba ukiwa kiongozi unatakiwa uzingatie hivi, ubehave hivi ili mambo yote yapate kuwa fresh. Tukirudi kwenye career yako kuku, bado tuko hapa ya tuongelee upande wa vitu ambavyo unafanya. Umesema unaimba pia. Yes, of course tuanze kuiangalia game ya kuimba.
Yeah, naimba.
Ya, tujue changamoto za game ya kuimba kwa vijana wa chuo. Na wewe kumbuka una vijana wengi, kwa hiyo changamoto zao unaziona, unawajua.
Yeah.
Changamoto zao ni nini hasa mpaka vijana wanakuwa sometimes wako nyuma sana au hawajitoi, hawafanyi vitu viende? Changamoto inayowabana hasa ni nini?
Changamoto zinaweza zikawa kadhaa, ila zipo ambazo mimi ninazichukulia kama minor, kwamba mtu akishavuka changamoto hii kubwa, hizi nyingine ni minor, ataweza kuzisolve.
Okay. Okay.
Kwa hiyo zinaweza zikawa kubwa mbili au tatu. Changamoto ya kwanza ni ufahamu general, yani general awareness.
Okay.
Huyo mtu mpaka aje ajitambue kuwa na career fulani, kwanza awe na general awareness kwa mimi ni kijana.
Yeah.
Ni kijana ambaye naweza kukawa na impact kwenye society inayonizunguka.
Yes. Yeah.
Nini kinanifanya na impact?
Okay.
Ni kile ambacho ninacho ndani.
Yeah.
A certain knowledge, career, talent, ability hicho.
Yes. Yeah.
Okay, sasa katika hivyo vitu mimi nina nini?
Okay.
Natakiwa nikifikishe kiwe na impact. Kwa hiyo ni general awareness.
Okay.
Baada ya hiyo general awareness ya yeye kujitambua, kutambua na nini, kutambua namna ya kukifikisha, aanze kuwa na ufahamu sasa juu ya hicho kitu.
Okay.
Hiyo ni kitu cha pili sasa. Baada ya general awareness awe na awareness kuhusu hicho.
Yeah.
Kwa mfano anafanya mziki au anawish kufanya mziki, kwa sababu unakuta mwingine bado hajaanza kufanya ila anapenda.
Yes.
Na kuna mtu ambaye anapenda kufanya mziki ila hajui mziki. Na kuna mtu ambaye anafanya, yani sijui nisemaje, anapenda ila hajui. Kuna mtu anajua ila hafanyi, yani Yeah, yes.
Hafanyi, yes.
Sasa nadhani akiwa na vyote viwili itapendeza zaidi. Kwa kama napenda kufanya mziki, sasa ngoja nifanye. Kwa unakuwa na vyote viwili. Sasa ili nifanye ni ujue kwanza mziki. Kwa unakuta changamoto nyingine ni ile ufahamu alionao kuhusu huo mziki wenyewe, ufahamu uliopita, yani kwamba watu mziki walikuwa wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa kuna ile mentality imeshajengeka kichwani kwa kijana kwamba mziki unatakiwa ufanywe hivi. Mwanamuziki anatakiwa aonekane hivi. Awe na kipuli, awe na hiki, awe na avae fulani, awe na muondoko fulani wa kudundika, awe hivi na hivi.
Asisalimie watu.
Asisalimie. Unakuta ile mentality. Kwa hiyo pia ni moja ya changamoto. Kumbe angejifahamu tu kwamba mimi nina hiki, natakiwa nikiwasilishe katika namna ya kwangu ili nitambulike. Niwe unique. Angeweza kufanya kitu. Lakini pia changamoto ya mwisho sasa ni ule uthubutu ndani ya vijana. Nadhani malezi yetu, labda hizi karne za sasa watu wameanza kufundishwa kidogo kuhusu uthubutu. Lakini nadhani tumekuwa kwenye mazingira ambayo wewe usifanye bado, au unakuta fanya kimoja hivi vingine vitakupotezea, au sijui mshika mawili moja uponyoka hivi na hivi. Kwa unakuta kijana ana focus na kitu kimoja, lakini angeweza kutambua kwamba ninayo ability mpaka Mungu ameruhusu mimi niwe nasoma, ila nina kipaji fulani, nikifika shuleni kipindi cha graduation watu wananiambia imba, unaweza mwanangu, cheza, si tutungie hivi, na maana kuna kitu cha ziada. Kwa nini nifanye kimoja? Kwa hiyo wakishafahamu hicho kitu anaweza kujitoa hapo. Hivyo vingine vingine, sijui sina pesa, sijui sina kianzo, sina connection, itakuja baada.
Itakuja baadaye.
Ukishatambua ulicho nacho na namna ya kukiwasilisha katika ubunifu fulani wa kipekee, watu watakuona.
Kabisa. Yeah, bonge la point, yeah, na bonge la kitu kizuri ambacho umekitoa hapa, lakini nataka pia tujue hapo hapo, kwa sababu ushazijua hizi challenge zao. Vijana hawathubutu, wapo wana kipaji, akiimba yeye ndani kwake au akiimbia vijana, akimbiana huko, wakimbiana huko, wanaona wamemaliza, alafu akija huku, mimi ni msanii, mimi ni msanii, au mimi ni mwimbaji, mimi naimba.
Wanaimbiana.
So kwa wewe kupitia chuo chako umejipangaje na vijana wako katika career kama hizo? Kwa sababu tunajua kuna wengi, kuna waigizaji, sijui kuna macomedian, sijui kuna nini, kuna wapiga hizi tools hizi, yes.
Instruments, yeah.
Kwa hiyo wewe umejipangaje kuweza kuwasaidia? Kwa sababu sometimes sisi tukiongelea in general Tanzania, tuko na Mheshimiwa Rais Mama Samia yuko kwa ajili ya kutuendesha sisi ili tupate kupata vitu vizuri zaidi.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah, kwa wewe ni kama umeshika namna fulani ya maisha ya pale chuoni, kwa sababu wewe ndio umesema kama rais wa chuo, it means una uongozi mkubwa kwa hiyo taasisi ya vijana pale.
Rais wa chuo.
Wewe hao vijana umewaandalia nini au umewapangia nini ili kuweza hata kuwakumbusha au kuwaamsha kupitia career walizonazo?
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwamba nimekuwa na vipaji zaidi ya moja, zaidi ya kimoja. Yaani hivi vipaji vyote saba. Nasema kwamba okay, kama kuna haja ya kuna nini kingine kama kipo sawa, lakini kwanza kwa hivi tu namshukuru Mungu.
Kuongeza. Kitaamka baadaye.
Kwa hivyo katika hivi vinanipa uwanda mpana wa kugusa aina tofauti tofauti ya vijana. Mwingine anaimba peke yake. Mimi naimba, nachora, na dance, nafanya comedy, na compose kama hivyo. Vitu vingi vingi kidogo. Kwa hiyo kama kuna mwingine anaimba tu bado na fit na yeye. Kama kuna mwingine ana dance tu basi na fit naye.
Unaye,
Kama mwingine anachora basi niko naye hivyo. Kwa hivyo ndio maana kitu cha kwanza ninachokipenda au ambacho nimewaandalia ni kufikika. Napenda kuwa kiongozi anayefikika. Ndio maana kila anayekuja nitampokea, nitasikiliza haja yake nini, na hata kama hajaja, as long as nimeshaona kitu kwake, nitaanza kumwalati. Wapo wengi ambao nimeshaanza kuwafuata, mwanangu bwana, kama nasikia unafanya au kama nishakuona unafanya, nakuta umejuaje? Yes, nakuonaga hivi na hivi na hivi. Mimi nafanya, sema ndio hivyo, unajua kichuo chuo hapa inabidi jificha tizi nini, afu nikishamaliza chuo nitafanya.
Anajificha.
Sema sasa Kitu kinafanya hivi hivi na hivi na hivi, haina haja ya kujificha. Humu humu chuo unaweza kufanya vitu.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo cha kwanza kufikika.
Okay.
Lakini mtu nikishafikika, niko tayari kushare na mtu vile vipaji vyangu vyote saba nilivyo navyo.
Okay.
Kama eti yeye anataka kipi au yeye amebezi wapi.
Yeah.
Naweza kuna mwingine anajua tu kwamba Rais waga anaimba. Kwa sababu tu kwake nimejiexpress kama mwimbaji.
Kama mwimbaji, yes.
Kwa sababu nimeona yeye anaimba peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo sijamwambia ninafanya vingine.
Kabisa.
Ila wale ambao nimeona wana vitu vingi nimeshare nao vingi. Sasa kitu baada ya kuwa nafikika na kushare nao, kitu kingine ni kuandaa yani hizo kama awareness talk.
Yeah. Okay.
Kuna talks, yani mazungumzo jumuishi yatakuja kwa sababu ndo kwanza nimeingia katika uongozi.
Yeah.
Okay, na miezi kama miwili au tuseme mingapi au mitatu.
Yeah.
Lakini hizo jumuishi bado naziandaa na zitakuja na zitafanikiwa.
Okay.
Ila kwa sasa na maongezi na mmoja mmoja.
Oh, wow.
Ila kwa wale ambao wameshakwisha kufanya, nimepitia kazi zao.
Okay.
Walipohitaji ushauri nimewashauri.
Yeah.
Kwa sababu pia mbali na hapo mimi ni kaimu mkurugenzi wa kampuni moja ya sanaa inaitwa Junior Media Production.
Okay.
Tunafanya hizo video production, audio production na mambo ya photoshoot.
Okay.
Kwa hivyo kwa wale ambao nimekuta wanafanya, sisi kwetu tunafanya tamthilia, tunafanya vitu vingi vingi kwa ukubwa kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta experience ambazo ninazo kule na share nao kwa wale ambao wako ndani ya chuo.
Okay.
Wanaanza kufanya. Mpaka sasa hivi nimefurahi kwamba walikuwa wanafanya clip clip, juzi wakanifuata kama baada ya mitihani bwana tunataka tuandae bonge la kitu kinaitwa hivi.
Nice. Okay.
Ya jina nitalistai kidogo wasije wakaona kwamba nime nani. Kwa hiyo kwa hiyo kuna kitu wanakiandaa.
Umeanza kutoboa siri mapema. Yeah.
Kumbe nimeona baada ya kuwafikia nao sasa wanaanza kunifuata kwamba okay, tunahitaji tusaidie bwana kamera, tusaidie kina okay, sasa na jambo naona linaamka.
Yeah. Wow. Wow. Kabisa.
Sasa katika hivyo naamini yale maongezi jumuishi au kama ni matamasha au ni mashindano ninayokuja kuiandaa huko mbele yatapata impact kwa sababu huku tayari nimeshaanza na moja moja na wameshaonyesha mwitikio.
Yeah. Okay.
Kwa jambo lingine tu ambalo mimi nimeandaa nao au kuahidi ni kwamba kwa yote ambaye yuko na ndoto au kwa yote ambaye ana kitu,
Yeah. Yeah.
kile ambacho kipo ndani ya uwezo wangu nitafanya, lakini pia connection, tunasema kwamba vijana wa mjini wanasema kwamba sasa maisha ni connection.
Yeah, kabisa.
Yeah, kwa connection ambazo ninazo nje ya chuo niko tayari kuzivuta, na pia wengine nishaanza kuongea nao taasisi mbalimbali kama ni za sanaa au kama zinazohusiana na mambo ya chuo, zinakuja kwa ajili ya kuamsha zaidi au kuwaletea kama ni udhamini na vitu vingine vingine.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Very soon mambo yatakuwa vizuri.
Kabisa. Kitu kimoja kizuri sana nadhani unaweza kuwa mfano wa kuigwa.
Itapendeza.
Okay, unajua vijana huwa wana challenge sana.
Itapendeza.
And of course kama tulivyoongelea challenges zao tumeziongelea pia, lakini ukiangalia tumeona kwa namna gani wewe umeweza kupiga hiyo hatua ya kuweza kuwashika vijana. Mkuta alikuwa anajificha. Kwa hiyo tumeona kumbe challenge ambayo huwa inatokea mavyuoni, mtu anaweza akawa na kitu ila anafanya kisirisiri.
Haswa vyetu vya afya. Haswa vyetu vya afya. Yaani kujificha sana.
Kwa watu ambao wanasoma vyuo vya afya wamejificha sana, of course. Vipaji vimejificha, mtu anaenda anajipigia huko.
Yeah. Anajipigia.
Sometimes hawezi sasa kuwa na proud na chuo kwamba mimi bado natoka chuo fulani.
Tena hicho kitu umeongea ni kikubwa sana kwamba unajua mtu anakuja sehemu fulani, hata mzazi anapoleta mtoto sehemu fulani, chuo, labda shule, anategemea mwanae atapata kitu kutoka hapo.
Yeah. Yes. Kabisa.
Ingawa wengi wanatazamia sana mambo ya taaluma, masomo, nini na nini.
Yeah, wazazi wengi, yes.
Lakini kiuhalisia kitu ambacho kipo ndani ya mtu ndio hicho anachokipenda kuliko kile ambacho kipo nje yake.
Yeah, kabisa.
Masomo yapo nimeyakuta, ila ndani yangu mimi nina uimbaji.
Na kitu fulani, yeah.
Kama hii sehemu nilipo, kwa mfano labda chuo kinisaidia kukuza kile kitu cha ndani, I mean I'll be very proud of ya chuo changu.
Yeah. Kabisa. Ya chuo, yeah.
Kwa hiyo mimi ni moja kati ya hivyo vitu ambavyo natamani kwamba chuo kiwe support au kiwe chanzo cha kuibua kile kitu cha ndani cha mtu, afu apende zaidi chuo.
Kabisa.
Unakuta mwingine hapendi kuingia class kwa sababu nataka nitoke niende kwenye kigenge fulani au tunapigaga tizi.
Kabisa. Tunapiga tizi, yes.
Kumbe kama hivi vitu vingekuwa ndani ya chuo basi mtu angekuwa anasema oya, napiga msuli fresh, baada ya hapo tunaenda zetu tunapiga tizi la kuimba kama la kuigiza kama nini ndani ya chuo.
Yeah, simple kabisa. Yeah.
Chuo kimekuwa support.
Kabisa.
Kwa
Kitu kimoja kizuri sana cha kuweza kujifunza. Unajua sometimes watu huwa wanapenda tuseme ni huwa kama tuna ile mentality tukiijenga tunaona kama yani, unajua sometimes unaweza ukaenda sehemu kuna maisha utayakuta ndio, lakini kama wewe ukiamua kuya change unaweza ukayabadilisha.
yes. Yeah.
Waga tu tunafika tunaogopa kwamba sasa hapa imekuwaje? Ndio maana wanatokea watu wakuwa wanajificha. Kwa hiyo sometimes Nadhani uoga tuuondoe, yes, yani ule uoga tuuondoe sisi kama sisi vijana tuthubutu kufanya jambo ili vitu watu wavione.
Uoga tu, uthubutu basi.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tunakipata hapa na tunaamini kabisa watu wana enjoy. So, na of course kuna vitu vingi sana vya kuongea, lakini time tu ndo kidogo inatujaribu kutulimit kidogo pale, tushapigiwa alarm pale kwamba bana, time kidogo inatubana, lakini sio mbaya.
Ya kabisa. Okay.
Tukimaliza turudi kwako tumalize tuseme kwamba okay, kwa vijana ambao wenye talent, yeah, tumewaandalia vitu vizuri, nasema waandalia watu kadhaa kwa ajili ya kuwashika, kuwasupport, na umesema mwitikio wao ni mkubwa.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo kwa vijana kwako tulishauliza tutegemee nini. Kwa vijana kama wewe umeamua kuwashika, tutegemee nini kwao huko ambao vijana wako ambao unawashika mkono, tutegemee nini, kitu gani tutegemee kwao katika talent zao wanazozifanya?
Kutoka kwao.
Yes, kwa sababu wewe ndo kama kiongozi, kwa una direct kila kona, pita hapa, pita hapa, shuka hapa, yeah.
Ya. Kwanza tutegemee kazi.
Okay.
Kazi sio tu kazi nzuri, lakini kazi zenye matokeo.
Yeah. Okay.
Kazi zenye matokeo kwa maana ya kazi zenye kujenga. Unajua kila mtu anaweza akafanya kitu.
Yeah.
Wanasema kwamba kama wewe haufanyi kuna mtu mwingine nje anafanya. Kwa hivyo ukiendelea kutokufanya basi utatulia.
Kabisa.
Wapo watu wanafanya. Sidhani kwamba kuna mtu anakusubiria kwamba mpaka uje ufanye wewe, hapana.
Yeah, uje ufanye wewe, yes.
Sasa kutoka kwao tutapata vitu ambavyo ni kwanza ni creative, kwa sababu wana guideline tayari, lakini pia kubadilisha mentality, yani kupitia wao ambao wako ndani ya chuo afu wakafanya vitu hivi ambavyo tuna plan ya kuvifanya, kubadilisha mentality ya kwamba okay, kwanza kwa jamii kwamba kumbe hata watu wakiwa sehemu fulani kwenye setting, official settings kama institutes wanaweza kufanya vitu, lakini pia kuweka ile thamani ya au mchango wa chuo au taasisi kwamba okay, taasisi yoyote inayo wajibu au inaweza kuwa mchango katika watu wake, sio tu vyuo.
Yeah. Okay. Yes. Yes. Yeah. Yeah, kabisa. Okay. Yeah.
Kuna taasisi moja nimewahi kufanya kazi, ni ya kibiashara, lakini wao wanajali pia kuanzia utu wa mfanyakazi, lakini pia ana nini.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kuonyesha huo mchango, kuonyesha huo mchango.
Okay.
Huenda pia ukakuta chuo labda Paradigms imetoa kazi fulani ambayo imerushwa kwenye media kubwa, ni kazi inasomeka kama kazi ya chuo.
Okay. Yeah.
Sema bwana Azam TV tunarusha bwana tamthilia fulani, lakini imeandaliwa na chuo fulani.
Kitu kimoja kizuri sana. Yeah.
Tunaona angalia filamu kama Bel Air, Prince of Bel-Air, huyu nani, Will Smith.
Yeah. Yeah, Will Smith.
Ile Bel Air Academy ime support kile kitu na wanafanya kitu kizuri.
Yes. Na kimeenda kwa ukubwa.
Yeah, kitu kimeenda.
Yeah.
Why not Tanzania?
Hapo sasa.
Unaona?
Lakini pia mimi natamani kuona Paradigms ikawa ni chuo cha afya ambacho kitakuja kuwa kikubwa kwenye upande wa talent.
Yeah, itapendeza.
Almost na wish kitu kama hicho, kwa sababu kama akipatikana kiongozi ambaye anajali vijana, anawakumbuka vijana wake, almost tunategemea vitu vizuri sana viweze kutokea katika chuo chako.
Yeah, itapendeza. Yeah, mimi niombe tu imani.
Yeah. Okay.
Niombe tu imani kwa watu wa nje.
Na wakuamini kabisa.
Waniamini kwanza watu wa ndani, lakini pia watu waamini katika, yani watu wa nje, aidha ni wafadhili au nani.
Yeah. Yeah. Yes.
Aamini kwamba katika watu wa vyuo au watu wa fulani tunaweza tukapata kitu. Kwa hiyo asiogope kuinvest.
Kabisa. Yeah.
Naweza kawa mimi nikashindwa kuinvest kwa kila kijana, lakini nikaandaa tiwa vitu, sijui kama nikashare na platform tofauti tofauti, watu wakapata kuonekana.
Yes.
Baada ya hapo watahitaji investment.
Kabisa. Kabisa.
Yeye mwenyewe kijana anaweza asijiwekezee kwa sababu hana uwezo wa kujiwekezea, lakini mtu akiwa nimeona kitu kwa fulani au nimeona kitu ndani ya chuo chenu, basi naomba ni hivi, wawe na imani wafanye.
Yeah. Kabisa. Ana. Yes. Yeah.
Yeah.
Kitu kimoja kizuri sana.
Kitu ambacho amefanya tunamshukuru sana kwenye tasnia ya sanaa kwa Tanzania, Azam amefanya investment kubwa.
Yeah. Yeah. Kidogo kabisa.
Kwa hivyo ameona kwamba tunaweza tukapata vitu. Ndio maana sasa hivi nikisikiliza media naona hakuna mpaka vipindi vya watoto, kuna watoto wanatoa nyimbo zao, mtu tu ameimba akafanya hiyo, okay.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Ameona kitu, amewaamini kwamba wana vitu, yes, kupitia imani tu.
Kwa hiyo industry imekuwa kubwa. Yeah.
Yeah, kwa hiyo wakiamini kwamba tunaweza kufanya vitu.
Okay. Na cha mwisho ambacho unaweza kuongea na watu ambao wanakufuatilia hapo ili tuweze kufunga session yetu. Ongea nao kitu chochote ambacho una wish kuwashauri au kuambia.
Mimi niseme kitu wanatufuatilia.
Yeah.
Kwanza kama ilivyo CUC Creative Union Connect, lakini pia imebase kwenye upande wa watu wa vyuo au wana vyuo tuwaite hivi.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Ni kwamba ubunifu na taaluma vinaenda sambamba.
Kabisa.
Unaweza ukawa umepata kipaji kwa kujifunza au ukawa na kile kipaji inborn cha kuzaliwa. Lakini tunaweza tukaona utofauti hata tukichukulia uimbaji. Mwimbaji ambaye ana kipaji cha kuzaliwa ila hajasoma na mwimbaji ambaye amesoma au amejifunza tu vitu fulani. Unaona content zinakuwa tofauti. Anaweza kuja na kitu ambacho ni impactful, chenye matokeo zaidi. Yule mwingine akaendelea kuimba vitu vya kawaida kawaida, lakini huyu aliyosoma au aliojifunza vitu kadhaa inaenda. Kwa hiyo wanavyuo haina haja ya kushikilia kitu kimoja kwamba eti wewe ukishika mawili moja atakuponyoka. Hiyo elimu yako imesha kupanua fikra. Ukiongeza na kile kipaji chako unaweza ukaja na kitu ambacho admirable.
Yes, unique.
Kabisa.
Kabisa.
Hicho mimi ni kitu kikubwa naweza kuambia.
Bana, Yeah, say, asante.
Ila pia ajiamini.
Ajiamini, of course.
Aamini katika anachokifanya.
Kabisa.
Yeah, aamini katika anachokifanya.
Yeah. Kitu kimoja kizuri sana, naamini kabisa mpenzi ambaye unatufuatilia kupitia CUC Show, umeenjoy kabisa show yako na umejifunza. Sisi tunataka ufurahie, lakini pia kwenye kufurahia upate kitu cha kuweza kujifunza. Kwa hiyo cha msingi wewe na kukumbusha ambaye una kitu chako unatamani kukionyesha, unatamani kionekane, unatamani watu wakushauri, wakupe mawazo, kwa sababu unaweza ukawa wewe unajua kitu lakini kupitia mawazo ya watu ukaongeza hatua moja mbele. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kujiongeza. Ukiona fursa ikimbilie. Sometimes usisubiri ikufuate, sometimes kimbilie ili uweze kusogea mapema, kwa sababu inaweza kukufuata kwa muda ambao ulishapita kidogo. Kwa hiyo cha msingi ni wewe kuendelea kukaa na CUC Show.